Kuna watu wametolewa nusu nusu hapa, ila mimi sitaki kukutoa nusu nusu. Mimi nataka uangalie kabisa moja kwa moja upate kucheka na kufurahi. Unajua leo nimejaa na furaha sana. Yanga oye! Simba oye! Jamani, huu ni mpira tu, ni matokeo. Wewe hata kama timu yako imefunga au timu yako imefungwa au timu ya mwenzako imeshinda imefungwa, relax, cheka, cheka na mimi. Namleta hivi sasa mtu mmoja anakwenda kwa jina la Kiumbe Hai. Unajua huyu mshikaji mimi binafsi namfeel, yani anafanya kile kitu ambacho mimi napenda, alafu na watu wengi pia wanapenda. Sitaki kukufanya wewe ukose uhondo. Namleta hivi sasa kwa staili moja tu ya sarut, aje akupe kile alichonacho wewe upate kufurahi. Namleta kwa saruti bonge kubwa matata.
Yesu ni komando wa vita.
You are fun guy, classic fun guy, kiumbe hai. Au sio eh? Mzee kutafuna, tafuna, tafuna. Mwa, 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 mwa. Tunaenda sawa eh? Au vipi eh? Sasa kwanza kabisa wale washabiki wangu wenzangu nini na nini na nini, mambo yote yanaenda fresh, waliopiga mtu wiki sijui siku ngapi ngapi, fresh tu, haina noma, au vipi eh? Sasa twende sawa. Unajua eh? Kiukweli kwa hali ya uchumi kwa sasa hivi kwenye upande wa Ankara ndipo utakapogundua kwamba pesa ni ngumu mpaka watu ni waongo kiasi gani. Serious, nimegundua kwamba waganga wa kienyeji ni wahuni hatari, au sio eh? Huwezi amini, nimefika kwa mganga wa kienyeji, sawa eh? Nimefika kwa mganga wa kienyeji namwambia, bwana, mimi najisikia mambo yangu hayaendi kabisa, biashara haziendi, hela sipati na nini na nini. Akasema hiyo kazi ndogo tuingia kilingeni. Akasema fresh. Mengia pale pakaanza, kuna sehemu umepita mbaya juzi juzi hapa. Nikamwambia mzee sijui. Umepita eneo la makaburi juzi juzi hapa. Nikamwambia hapana, huu mwaka wa tatu sijapita. Ulipita njia panda. Nikamwambia mzee hapana kabisa, mimi sipitagi maeneo kama hayo. Mbona hapana? Ananiambia basi utakuwa na malaria. Nikasema da, malaria kwa mganga. Anyway, sio mbaya. Akaniambia kwamba sasa fanya kitu kimoja, sawa eh? Nenda zako mtaani, nenda zako maskani, then niletee kuku mweupe nitakutibu. Nikaondoka. Wakati naondoka hivi najiuliza, malaria kwa mganga. Sangoma kaona malaria. Sangoma kaona malaria. Kidogo nikasikia message ya simu yangu kaingia message, nikashika message nikasoma. Mganga ananiambia bwana, usisahau pilipili hoho na binzari kona hapa napeleka mboga hapa. Nikasema poa. Anyway, unaona eh? Something like that. Lakini sio huyo tu. Unaona? Kuna waganga wengine yani wanashindwa hata wenye utabiri wao, wanabaki tu kukwambia wewe unaonekana umerogwa. Kuna huyu jirani yako huyu wa hapa huyu. Huyu wa hapa huyu ni nani? Sasa ubaki mwenyewe anashangaa amesonta huku na huku ni nani? Kuna huyu jirani yako huyu wa hapa, umji huyu wa hapa. Kabila namfahamu, ni yule mzee Twiga. Ehe, huyu mzee mbaya sana huyu. Sasa nakaa upande huu. Nikamwambia huyu mzee mbaya sana ndiye amekuroga. Sasa fanya kitu kimoja. Kaleta mbuzi. Wao hawajawahi kuagiza cabbage, sukuma wiki ya awali. Na ni kweli, maana majini yenyewe waga yanacheza na nyama tu. Ni kweli. Sasa nikafika maskani mtaani, namwambia wala mzee, hiyo huduma ulionituma nimeikosa. Hiyo huduma ulionituma nimeikosa. Akaniambia sasa fanya kitu kimoja, unakuja lini? Nikamwambia kuja Jumamosi. Sasa ukikosa pitia hata mshikaki uje nao. Umeona? Yaani hata mshikaki tu, yani jinsi gani hali ilivyo mbaya. Hata mshikaki tu. Angalau tu nipeleke pale aweze kupata mlo.
Hali ni mbaya sana kiukweli, na sio waganga wa kienyeji tu, mpaka maaskari wa barabarani, traffic, hali yao sio nzuri kiuchumi, sio nzuri kabisa. Umeona, mtu unaweza kujikuta unacheza game kwenye simu yako, unacheza pa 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 pa. Sasa zile game za magari zile, unaendesha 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 unaendesha, bahati mbaya ukabau, yani ukagonga ama ukaangusha gari yako ulikuwa unaiendesha. Nasikia beki anagongwa. Oh, kijana, kwa nini unaendesha gari bila leseni? Traffic case 30,000, saini kwenye kitabu hiki hapa. Game we unatakiwa uwe na leseni, pita VETA ndio uje uchezee gari. Hicho chombo cha moto hicho, alafu uje ulipie TRA 30,000 hapo. Kaambia mzee, unabisha? Oh, unabisha? Nikamwambia basi na 10,000 tu hapa bwana. Lete hiyo. Muone. Siku nyingine uwe na leseni ndio uendeshe gari yako hiyo, pumbavu wewe. Sawa eh? Basi sawa. Mimi naitwa Kiumbe Hai, Classic Funny Guy, mzee wa kutafuna. Tafuna, tafuna, tafuna. Nga, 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 nga. Asante, thank you Akura Media. Ciao, see you next time.
Hivi kumbe chapu kidogo neno la Kisukuma. Eh bwana, mimi namleta sasa hivi mtu mmoja hapa. Anakuja kwa jina la Mayala. Hapana, sio Mayala jamani. Mbona jamani mmeanza nini? Unajua mimi hivi nimetania. Unajua niliposema Mayala, nikaona watu huko kwenye TV zao wameruka. Yeah! Mayala bado. Yaani nataka tukwambieni kwamba yupo ndani ya nyumba. Umeona? Anakuja nani hivi sasa? Moja kwa moja hivi sasa anakwenda kumleta kwenu bonge la bidada. Anakwenda kwa jina la Rekadia. Umeona? Rekadia kwa sababu na yeye pia sasa hivi yani ni wote ambao tupo kwenye kampuni ambao tumepiga hatua, namleta kwa style ile ile ya saruti. Doing this salute to her, right?
Yesu ni komando wa vita.
Waendesha bodaboda sasa hivi ni wajasiriamali wanaoboresha kazi yao kiasi. Wapo wachache. Kuboresha kazi jamani, nataka moyo, kwa sababu na wenyewe ni biashara mojawapo. Ila wapo wale ambao bado wako nyuma sana, kama channel zingine zingine hivi. Unamuona mwendesha bodaboda jacket mpaka limeshabadilika ramani. Tanzania si Tanzania, Uganda si Uganda. Nywele sasa. Unaweza ukasema kwamba hivi huyu ni mtu au amekabidhiwa tu pale kwamba nichungie, kumbe ndio driver. Mbaya zaidi, usiombe akakupandisha kwenye usafiri wake. Unaweza ukasema hii dampo anatoa uchafu wapi? Hicho ni kinywa chake. Yaani jinsi anavyokuuliza, sister, mambo, unaelekea wapi? Yaani unaona kama vile upepo ubadili channel ya kurudi hivi uende mbele. Mtakuwa mnalalamika kila siku, hali mbaya, hali mbaya. Hivi nikuchukue wewe kuoga kwako asubuhi mpaka siku uambiwe kwamba umepewa taarifa kwamba unaitwa kijijini kuwaona wazazi. Kwa sababu sasa hivi endesha bodaboda anaamka asubuhi, mswaki marufuku, anakuambia na wale abiria. Kuoga asubuhi ni marufuku kwamba nitachelewa mteja. Sasa nikuchukua wakazi gani? Na wakati upo pembeni yako mtanashati, eh? Ananukia. Anaendana na wafanyakazi kama barmedas.tv. Kwani nikuijie wewe? Huko wachungaji imani mnatuboresha baadhi yenu, lakini wengine mnatushusha. Yupo muumini mmoja bwana aliamua kuokoka. Wokovu si mchezo jamani. Aliamua kuokoka kabisa.
Anaenda kanisani kila siku, yeye ndio mwimba mapambio nini, lakini alikuwa yuko kama Eva vile. Na sasa kumbe yule mchungaji bwana amevutiwa na yule dada, eti anamwambia usiku malaika atakuja kwako, Bwana kanionesha maono. Ish. Waumini wote waliomo mle Bwana hakuwaonesha maono, kawaonesha kwangu tu. Usifunge mlango, malaika atakiwe ahangaike kuingia ndani mwako. We vipi? Dada watu kwa kaokoka akatia mle. Usiku malaika akaingia, eti kavaa mavazi meupe. Mimi ndiye Bwana wako, nimetumwa, chochote nitakachokwambia usikatae. Dada watu akajua malaika kweli kaingia, maskini. Malaika akaja akafanya shughuli zake, akaondoka. Apai anatokea ule mlangoni, ule ule mlango. Umeona? Siku ya pili malaika akaja tena, mchungaji anampa kabisa taarifa, na leo malaika kaniambia atakuja kwako. Dada wa watu, wokovu mtamu, bado mchanga, anaipenda imani yake, anafuata masharti. Siku ya siku akawafuata wale wasaidizi wa mchungaji. Mimi kila siku malaika anaingia ndani mwangu, lakini akiingia ananiambia zima taa. Huyo ni malaika kweli? Sasa bwana, wale wachungaji wadogo wadogo wakamwambia, sasa sisi leo tutakuja, tukishafika pale tutazunguka nyumba yako kwa uficho usiku, we zima taa kama kawaida atakavyokuagiza huyo malaika. Sawa sawa, alafu mng'ang'anie. Sawa sawa. Mchungaji kaisha zoea bwana kujisevia, anamfuata dada. Leo malaika tena kasema atakuja. Si mazoea. Karibu malaika wangu, namkaribisha sana. Sawa sawa. Malaika si akaingia usiku, kavaa zile zile nguo za malaika kweli, lakini huyu malaika hapai. Na taa anaiona kabisa kwamba zima taa, akaingia. Malaika tu alipoanza shughuli, eti anavua yale mavazi ya kimalaika. Akarukia tu kwenye ile ngazi, sijui ilikuwa 5 kwa 6 ti, na waumini wake wakafika ti. Mchungaji, kumbe ndio waga malaika kila siku unamvuruga dada wa watu. Sasa hapo nategemea kama ni imani inakuwa wapi? Wokovu sio mchezo, si lele mama, ipo kazi ya kufanya. Nikadio, najiamini, narekebishwa na Barmedas TV. Uzuri yote unaniona kama walivyo wengine. Ciao.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua kuna watu wengi wanajua eti au ambao wanaokaa nje ya Tanzania kwamba hawajui Kiswahili. Bwana, Kiswahili kinapendwa, alafu watu wengi pia wanakifuatilia. Siku moja mimi nilihudhuria kwenye mkutano mmoja hivi. Katika ule mkutano ilikuwa ni Ikulu kama mnakumbuka. Alikuja rais wa Vietnam. Yule rais wa Vietnam kiukweli kabisa kuna maneno fulani ambayo alikuwa anaongea ni ya Kiswahili, lakini watu walikuwa hawayafahamu kwamba kile alichokuwa kikiongea yeye ni Kiswahili. Mimi naomba nikukumbushe kidogo. Alikuwa akiongea, yani neno ambalo watu walikuwa wanalielewa ni akisema tu Magufuli. Wakawa wanajua ile kusema Magufuli, unajua the president of the Republic of Tanzania kwa Magufuli. Kumbe katikati kuna maneno fulani ambayo alikuwa akiyasema kabisa kabisa ilikuwa ni ya Kiswahili. Alianza kusema the ino han kaje han kung kale Vietnam Kula dao hao dong ti den gong dai le pa bi gong dong tan zo nong kali ma gu fu tong buan yi pu da len kan kan yang fi sa di fu gang san a kun kan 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 yin san bu san kun kan kan jiao dou da lai sa la mu tong kan ji kan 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 ting guan. Hapo mimi nikajua kumbe Kiswahili watu wengi wanakifahamu.
Ni sawasawa na kuna mzungu mmoja hivi. Huyu mzungu ilikuwa maeneo ya Ngudu. Gari lilikaa siku hizi mbili, wamekaa wameshinda na njaa bila ya kula, maskini. Basi akatokea msamaria mwema mmoja hivi akawapitishia mchembe. Najua mchembe unaujua eh? Of course mimi pia naupenda. Kula ule mchembe, ule mzungu akashiba, ile njaa ikawa imeisha. Ah! Kaona leo nimekula mchembe. Mzungu akauliza, "What is this?" Akaambia, "This is a mchembe." Mchembe. Akaambia, "Eh, mchembe." Akauliza tena, umetokana na nini? Akaambia umetokana na kiazi. Kiazi in English? Akaambia sweet potato. Oh, sweet potato. Na mzungu akafika hapa nani Sahara. Kufika Sahara huyo kuna viazi pale vya kuchoma. Unajua kwanza wauza viazi wote jipigeni makofi. Wote wauza viazi jipigeni makofi, vile vya kuchoma, vya kukaanga, vya kuchemsha, vyote whatever whatever. Imradi tu kuna chachandu. Sema yule mzungu yeye akutaka chachandu. Kufika akauliza, hii nini? Kaambiwa hii kiazi. Potato? Hii. Inashibisha kama mchembe? Kaambia kakumbuka njaa. Akasema kumbe wazungu wanajua Kiswahili kwenye njaa. Tupate kwanza matangazo afu tukirudi nitakwambia nini ambacho kinachofuata hivi sasa. Usiondoke kwenye TV yako. Thank you. Yeah, nimesema usiondoke hapo hapo kwenye TV yako, kaa hapo hapo upate kucheka, upate kucheka nasi. Unajua leo tumekuandalia kila aina ya ucheshi hapa, wewe utakupa burudani kabisa. Hivi sasa nakwenda kumleta bonge la msanii ambaye anakwenda kwa jina la Njenje. Unajua huyu kijana mimi binafsi nampenda eh? Alafu leo pia naye kakwatuka fulani hivi, anakuletea ucheshi babu kubwa ambao utakufanya ucheke, alafu usitamani hata kwenda kupika. Kama chakula unaona kinaungua, punguza tu jiko lako kidogo, yani usiondoke. Hata kama unacheza karata, mwambie stop playing these cards. Kaa hapo hapo uangalie TV yako ya Barmedas. Namleta sasa Njenje kwa staili ile ile ya saruti.
Na hasa wanapomkuta Njenje lazima wanajua fika kwamba kuna kitu kinataka kutokea mbele yao. Leo sina mpango wa messages zilizotumwa, ila tu ninataka tu nionyeshe kwamba wanawake jinsi walivyo ma creative. Kama unavyoona, hii ni mali ya dada Leokadia. Na vitu vilivyomo humu ni vitu ambavyo hawa madada zetu huwa wanaamua kutembea na dressing table nzima humu. Na ukitaka kuamini kwamba hawa watu wanatembea na dressing table, humu ndani kwanza kabisa huwa wanakuwa na kitu kinaitwa chanuo. Hii ni kwa ajili tu ya kuchana nywele pale wanapokuwa katika mizunguko yao. Unaona? Na waishie hapa, lazima wajitazame, kuna kitu kinachoitwa kioo. Asipojitazama kujijua kwamba yeye yukoje, huyu sio mwanamke. Hawa watu nimekwambia kwamba ni ma creative. Dada Leokadia kuna vitu amenifurahisha. Amekuja na anatembea na kanga. Hii inamaanisha kwamba anaweza kaenda sehemu labda yule boyfriend wake akawa kwamba ni mtu ambaye labda sehemu inakuwa ni chafu, lazima iweke iwe katika wakati mzuri. Nimependa maana staili yake ni nzuri. Na hajaja hivyo hivyo tu, pia amejiandaa. Unajua kuna wanaume wengine huwa wanambwela sana, utakuta naongea, lakini sasa ukifika kule unaweza ukafanya kazi nzito usitoke hata na shilingi 10. Akajiandaa, hakutoka hivyo hivyo, ametoka na kitu kinachoitwa wanajua hao walio nani wanaotumia. Alafu pia hajaja hivyo hivyo, hii ni kwa ajili ya kukazia tumbo. Yuko safi sana. Na ukitaka kuamini ngoma hii hapa, naomba samani kwa kula kidogo. Huyu mtu yuko safi sana, sio kwamba yupo kawaida. Na hajaishia hapa. Unajua kuna nyumba zetu hizi za Uswahilini hizi unaweza kaenda hata kama kuna umeme, lakini huwa mababa wenye nyumba wakorofi wakorofi, pasi hamna. Anaamua anabeba kabisa na pasi ili nguo ikijikunja kunja ananyoosha. Ni mtu mmoja ambaye ni creative. Hii tabia ni wanawake peke yao jamani, Sisi wanaume tuko nyuma, wenzetu wanajipanga. Hajaishia hapa. Dada Leokadia ni mtu mmoja ambaye ni mjanja sana na anajipenda. Anajua kabisa aliyovaa inaweza ikaharibika, anakuja na kitu kingine. Anaweza akabadilisha anapotoka. Na sio kwamba anaishia hapa tu. Kuna wakati mwingine anaweza akaamua akapaka rangi akabadilisha za kucha, bado anatumia na hii kitu kwa ajili ya kurekebisha mdomo. Samani amesema hivyo, vingine nisivitoe, ni vya siri. Kama kuna vingine vimewekwa humu, lakini ni siri yake na vingine. Jamani, asanteni sana. Wenu Njenje the Brighter. Tutaonana kwa wakati mwingine. Asanteni.
Maskini. Ay, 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 ay. Jamani, jamani. Ha! Mbona vituko wakina dada? Hoi, madogo kampe boy. Babu Shalilo sintie ila kwa mchuzi wa bamia kuchanganya na magadi. Unalo. Oi! Vipe ochi. Kuna simu hapa. Halo? Ah, Hami, habari yako huko Zanzibari? Mie si jambo bwana. Kweli jana mie nikuwa nkubipu, nikuwa na shida moja bwana. Miamka asubuhi bwana, tundu langu la washa hilo lataka ntoa nkunne. Tundu. Tundu mie kila nkikaa tundu la washa lataka ntoa nkunne. Kila nkisimama tundu la washa lataka ntoa nkunne mie. Tundu langu la pua. Ili bwana kushoto la washa ili. Tundu la washa ili. Ah, hivyo ulinitumia message hivyo. Nakumbuka kwa leo ndai, lakini ulinitumia message ila tu kwa bahati mbaya bwana nikwambia ulinitumia message wakati mvua inanyesha, basi message ikaja imelowana, hata sikujua mimi inaandikwaje hivyo. Basi nitumie tena kwa sababu sasa hivi za jaladi inawezekana ikaja tu imekatika katika tu vipande vipande hivyo. Ah, simu usipige, naogopa radi mimi. Haya, salamu aleikum. Ukiwa unadaiwa lazima uwe unajua namna ya kukwepa madeni. Yaani wewe hakuna mtu, afu madeni bwana, madeni mazuri. Kwa sababu kama unadaiwa kwanza kabisa unaanza kujua. Kujua ndugu, mtu atakuja asubuhi pale kwako, ko ko ko, odi. Deni langu ndio kapajua kwako. Yaani wewe ukidaiwa tu watu kwako watapajua. Asubuhi kuna watu wananifurahisha. Unakuta asubuhi na mapema, ngo ngo ngo. Yaani hata kama kwa mtu alikuwa hapa fahamu, kwa sababu tu profile anamdai, ngo ngo ngo, odi. Kama Singida pale kuna bwawa la Mkindai na Singidani. Pale kuna wale samaki wa shilingi 50, kula usikope shilingi 50. Nasikia ngo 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 kwa Wanyaturu. Vave. Vave wajifya. Walalai. Shilingi 50 yangu. Yaani 50 ile kwa sababu ni samaki kabisa ile kununua. Eh bwana, anakuja sasa hivi mtu mmoja hapa anakuja bonge la ucheshi, si mwingine, sasa hivi namleta Mayala. Of course mimi yani mimi nawapenda sana wachekeshaji wote ambao wako hapo katika BTV na wananifurahisha kweli kweli. Mimi mwenyewe pia huwa nacheka, sio kama sicheki. Yaani kikaa nyuma huko nacheka, sababu kuna wakati nachekea tumboni nafuata. Namleta hivi sasa Mayala kwa staili ile ile ya saruti. Come.
Yesu ni komando wa vita.
Okay. Sitaki kujitambulisha sana. Mr. Malale ishasema naingia, maana majina yanafanana, Malale, Mayala. Na vitambi vyetu vinafanana. Ila kasoro tu vilivyomo tumboni. Unaona? Mimi tumboni viko vitu safi. Utakutana na baga, utakutana na kuku poa, utakutana na vihepe, ila Malale sasa. Ingekuwa kama kamera yako inamulika ndani unakutana na miguu ya kuku.
Ndio basi hizo wanafanya pia biashara za miguu ya kuku shingo, vichwa. Anakuambia nataka nitumie kwa hamu tu. Malaya anapungaga nataka nitumie kwa hamu tu. Iko hivi. Malaya kiukweli kanikumbusha mbali sana kwamba unapodaiwa unakuwa na kibabaiko sana. Unaona? Sasa hususan labda unajikuta kama ndo unadai. Kama mfano ndo unadai sasa unadai. Huko asubuhi umekaa umeamka alfajiri, ghafla sikia mtu anagonga hodi. Kom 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 kom. Sasa hapo na jamaa aliyekudai kwamba mimi nitakuja saa 12 kasoro ama saa 12. Sasa hapo utakurupuka mbio kuku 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 unakanyaga ki ukanyaga mara mtungi chali. Kwa kwa. Unajua kaja anayekuja kunilipa fedha. Mwisho wa siku unafungua mlango unakutana na dada anayesajili laini. Kaka samahani, sajili laini. Sijui itakuwaje. Eh? Okay. Na kitu kingine nataka nikwambie kwamba busy. Unajua watu wengi sasa wamekuwa kwa busy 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 busy. Ila busy wenyewe inategemea na busy mtu unamfanyia busy. Unaona bana? Sasa wewe sio hata kwa mke wako unamfanyia busy. Na hii mitandao imetuharibu sana. Unakuta mwanamume umetulia huko na simu lako labda huko chumbani usiku na laptop yako unafanya fanya kwako katika mitandao ya kijamii, unajaribu kuguguga mambo mbalimbali. Pala mke wako kaja, baby, unajua mimi wangu kwa sio siri nakupenda sana. Si uko busy? Hata mimi pia nakupenda sana. Unajua baby, kwa kweli mimi sio siri, yani nisipokuona kweli sipati usingizi. Hata mimi pia. Hivi baby, unajua kweli sio siri baby, yani baby mimi yani sio siri, kwenye moyo umekaa kweli. Jamaa anajibu hata mimi pia. Si uko busy? Baby, unajua kwanza mimi siku yangu ya leo niko kwenye siku. Hata mimi pia. Baby, unajua mimi kweli baby sio siri, na nimemisi mambo mengi sana kutoka kwako. Hata mimi pia. Uko busy hivi. Alafu baby unajua kweli mimi kabla hujanyoa nishawahi kubaka na wanaume 6. Hata mimi pia. Mwanamke bila shangae. Hata wewe pia. Kwa hiyo angalia ubize wako unaofanya unamfanyia mtu gani? Sawa bana? Unaangalia kwamba ubize unapokuwa na mchumba wako usio unaweka ubize sana, hususan hapo inapoingia wakati wa usiku. Umetulia, fanyeni mambo yenu. Jaribu kuchangia mawazo ya hapa na pale. Naona bana? Iko hivi, unaweza kukuta mtu labda mtu na mpenzi wake. Sawa, mtu na mpenzi wake ametulia ndani. Naona bana? Basi labda baby kakaa na mama baby labda yani imagine kama mke wako katoka kaenda labda kwenye party. Kaenda kwenye party labda harusi. Wewe uko nyumbani. Kafika usiku saa 8 mke wako. Saa 8 ya usiku kafika. Kafika tu ameweka jasho nini sijui marashi nini. Alafu yeye machale akakucheza. Kaambia mke wangu kiukweli sio siri machale leo amenicheza leo. Kwa nini baby tena machale amekucheza? Kiukweli sio siri mimi nahisi leo umetembea na mtu. Haka. Kani kwa tatizo gani kutembea nao? Kumbe ni wengi. Umetembea na babako na kakako. Nini? Kakako na babako wamenisindikiza kwa miguu, nimetembea kutoka harusini kule mpaka hapa hivi. Sasa gari lilikuwa limeharibika. Sasa kuna makosa hapo. Kumbe umetembea nao kwa miguu. Okay. Thank you. Asante Wakola Waweja. Au sio? Na imani hapo unatazama Barmeda TV kiukweli umepiga hatua. Au sio? Sema umefanyaje? Umepiga hatua. Mashallah, salama, salamati kabisa. Endelea kutazama vipindi vyetu. Tuko pamoja. Mzee waku. Unajua unasubiria sana. Okay, thank you, asante Wakola Waweja. Niko pamoja nanyi. Saluti kwenu. Mmepiga hatua.
Kati ya watu ambao mimi nawahurumia kabisa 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 yani huwa ni watangazaji. Kuna dada mmoja hivi tunaye hapa hapa BTV. Yeye anatangaza kipindi fulani hivi cha urembo. Kwanza akija akikaa na matego kidogo ya ndani anakaa hivi, alafu utasikia anaanza. Kama unataka kuwa msafi mrembo kabisa, ungana nami mimi Black Nana, mama wa ukweli ambaye nakupa burudani kabisa. Alafu anategeza ile tege lake.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa upake katika mwili wako ili upate kuwa safi. Unaweza ukapaka kwa wale ambao kina dada wenye chunusi ili kufanya uwe nadhifu, basi unapaka hapa kichwani, unachukua kile cha yai kile cha njano unatoa, unachukua cheupe, unachanga. Yani kwanza ni mchoyo, angalia anavyokupangia. Unachukua kiini cha yai kile cheupe ili usipate vitamini, unachukua kipande kidogo cha parachichi, asami lote, kipande kidogo cha parachichi, alafu unakuja kuchukua na chungwa kidogo na limao, alafu unajisugua taratibu usoni hivi. Ukimaliza huku tege linaonekana. Ukimaliza hivi, basi unakuja katika usafi wa pili ambao tunasema ni kunyoa. Kwenye kunyoa unatumia kiwembe, hakikisha kiwembe chako usikitumie mara mbili, unatumia kiwembe chako mara moja. Basi unanyoa huku, unanyoa huku, unanyoa huku, unanyoa huku, unanyoa huku. Ukishanyoa na huku, ukimaliza unaweka maji ya moto kidogo, alafu unachanganya kidogo na pilipili na chumvi kwa mbali, alafu unaweka mpaka katika mdomo, unaanza kulambalamba ili upate kujitibu vidonda vya huku. Tupate matangazo kidogo. Yeah, tupate matangazo hapo, tutakuja tuambieni nini kinachokuja hivi sasa. Thank you very much for watching this fantastic program. I love you.
Oh, haleluya. Haleluya. Kaa hapo hapo usiondoke. Naitwa Headmaster, mchunguzi wa mambo. Jamani, jamani, jamani. Naomba watu tuwe wazalendo. Eh? Sio hata bungeni wabunge wamekaa. Mbunge anapewa nafasi ya kuongea, ni Mtanzania akisimama na wanaegemeaga hivi. Unasikia, Mheshimiwa Spika, in fact nilichokiona, of course tumepitia hii project, tumetambua ina kasoro za disease na ukiangalia vizuri hii project imeenda anti-clockwise. Sasa sisi tuliokomea la saba tunafanyaje? Tuulizane tu, tuliokomea la saba tunafanyaje? Nashukuru kuna mbunge mmoja, huyu mbunge niliwahi kumsikia kabla sijazaliwa. Huyu mbunge ni mzalendo. Wengine wameongea Kiingereza chao wanachokijua, akapewa nafasi. Mheshimiwa fulani, je, una swali la nyongeza? Jamaa akasimama. Cho yoga ya. Hao ndo tunawataka. Wanadumisha lugha za Tanzania. Lakini kuna watu jamani, ukitaka kumjua mtu ambaye kanunua nguo mpya, ile nguo mpya sio ya juu, ya ndani. Ya ndani. Sasa anataka kuwaonyesha watu kwamba kanunua. Hii tabia nimeiona siku baadhi baadhi hapa, hata Mayala anayo. Naomba nichomoe kwanza shati. Kavaa hivi. Sasa anataka kuonyesha watu ile nguo ya ndani. Sasa Mayala utasikia anakata, anapita, nakata huku huku, huku huku, huku huku, mzee ukata mitaa. Nia yake uone ya ndani. Lakini hata kina dada hawa wakitaka ili uone kwamba amenunua nyiu nyiu nyiu, sio nyiu nyiu nyiu. Anapo yani anapokuwa sasa anataka akuonyeshe, utamuona anajiremba, anavaga vinguo vyao vifupi. Unakuta nguo kamekaa kwa hivi, afu anajilazimisha aokote kitu hapo, amevaa suruali afu amekula mlege, akiokota tu inashuka. Umeshaona, lazima tu utajua mpya, afu unajua nembo ya Bob Marley, unajua. Lakini katika uchunguzi wangu ngoja nichomekee kwanza. Jua sisi wachunguzi serikali imepitisha tu tunavaa vizuri. Kipindi hicho nachomekea, kuna mambo ambayo nimejaribu kuyapitia pitia. Kwenye uchunguzi wangu nimeonyesha kuna design za utamu. Hizi design za utamu leo nataka niwafundishe na mzielewe, mimi kama mchunguzi headmaster. Kuna uchunguzi wa kawaida, utamu wa kawaida, kuna utamu wa kati na kuna utamu uliozidi. Sasa utaujuaje utamu ni wa kati, Wa kawaida na uliozidi. Tunaanza na utamu wa kawaida. Of course kwenye utamu wa kawaida utausikia tu hata kwa walioko pembeni yako kama huu utamu ni wa kawaida, sikia. Huo ni wa kawaida. Lakini kuna utamu huu wa kati. Utasikia shh. Kuna huu utamu sasa uliopitiliza. Naona hata aibu. Huu utamu uliopitiliza, eh? Utamsikia hata jirani yako ambaye amepata utamu uliopitiliza, utasikia ash ah ash eh eh ah. Sasa washehe hao utamu umepitiliza, utasikia ya ah shala ah. Headmaster, mchunguzi wa mambo. Ciao.
Yaani unajua kiukweli kabisa hao wabunge. Kwanza mimi wanashangaa. Wabunge wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano. Yaani wewe tazama. Wakati wa kuingia pale kwenye ile pale wanapoketi, wanaingia mmoja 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 mmoja. Lakini wakati wa kutoka na wao wanabanana kama vile mabasi ya Mbagala. Yaani wanachona hivi mlangoni. Hivi hivi, kumbe kubanana kumbe ni Watanzania, ni asili yetu eh. Alafu hata kwenye kuongea Kiingereza. Hii labda tu nimwambie headmaster. Wewe ni mchunguzi na kukubali sana headmaster. Pale kwenye kuongea wabunge unakuta wakati wanaongea huwa kuna wakati pia wanajionyesha kama wanajua Kiingereza kule katika majimbo yao. Sasa angalia akiwa anaongea, yani kwa anayejua Kiingereza atajua vizuri, kwa ambaye hafahamu basi ataelewa pia naye vizuri, yani wote wanakuwa vizuri. Nataka kusikia asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. For the mandate on the January, December 1992, streamline 2, verse number 3, to the layout to be carrying down to what we discussed about the tetemeko la ardhi, the Kigoma, the Bukoba, the Mambos, incredibly in the way in the system. Yani wewe utajua mwenyewe. Tupate kwanza matangazo, afu tukirudi nitakwambia nani anakuja.
Yesu ni komando wa vita.
Governor MC the Comedian, nipo hapa live Barmedas TV. Unajua leo weekend Jumamosi, wallet unashika unashika wallet. Leo ukienda ATM, watu ushakuona ATM mtu kabanwa na haja ndogo kabla hajafika kwenye mashine mkojo. Dada, sogea basi, simu yako imefika jamani. Ne kaka, subiri basi hata ile haraka haraka. Sasa ngoja nikwambie, unajua nawapenda kina dada. Kina dada wabunifu bwana, asikwambie mtu. Kina dada wabunifu. Kina dada. Sasa anataka kumwambia mwanamke mwenzie kwamba mme wake anatembea na mtu fulani. Siku hizi haendi kuripoti moja kwa moja. Unajua anamwambiaje? Eliza. Eliza wewe. Siku hizi wewe na mme wako Eliza mnapita mko kwenye gari, mnabusiana, mnashikana shikana. Alafu huyu mwingine hata mwenye mume anamuuliza, "Mimi?" Anambia, "Si wewe uliyepita ukiwa umevaa wigi." Anamwambia, "Sasa mwanaume ngoja ufike nyumbani." Lakini wakina dada huwa nawaambia siku zote, ukiona boyfriend wako au mume wako kakusaliti, mweleze hisia zako sawa na utakavyomuona amekusaliti na mwanamke mbaya. Akisalitiwa na mwanamke mbaya, hey, tusikia hey, Hey, John, John, yani wewe ni wa kutembea na huyu John? Wewe ni wa kutembea na huyu kweli John? Eh? Wewe huyu one da wewe dada kichwa ka nani? Ganda la karanga eh? Sasa akute mwanamke aliyetembea na mume wake ni mzuri kupita yeye. Hisia ni tofauti na maelezo ni tofauti. John, John, John. John, kweli mimi unanifanyia hivi kweli John? Jamani John. Hivi John ni kipi ambacho wewe ukipati John? Eh? John, kila kitu nakupa John, wewe unanifanyia hivi. Hivi kweli John? John, ila Mungu atakubariki John kwa unayonitendea John. Sasa bwana, mwanamke huyu huyu msichana kamchuna jamaa, jamaa naye akataka kumkomesha, akamchukua akampeleka kwenye hoteli ya Kichina. Na hapa imeandikwa 001 chakula kwa maandishi ya Kichina, kampeleka. Fika pale wamekaa, mhudumu kachelewa. Hey, hao wahudumu sijui namna gani? Eh, kile wanachelewa mpaka hadi sasa. Jamaa anamwambia, ah, baby, cool down, cool down baby. Anakuja sasa hivi. Ah, mne bwana tuondoke. Mhudumu akatokea. Hey, ah, jamani samahani kwa kidogo kama mnavyojua. Kamwambia, ah, hamna nyie hoteli hii mnadharau wateja. Akamwambia okay. Menu iko wapi? Jamaa akapeleka menu. Baada ya kupeleka menu, akaangalia. Naomba unipe 003. Alafu nipe 004. Ah, amwangalia boyfriend wake. Mhudumu kachukua kaenda. Baada ya kwenda karudi, kabeba karudi, kabeba kiberiti na sigara. Dada alichoka. Lakini ngoja nikwambie, unajua kwenye sekta ya elimu majina ya shule huwa yanafanya hata mwanafunzi afaulu. Mfano, Santi dash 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 school. Santi dash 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 school. Sasa wewe shule inaitwa Umukoro Makoroboi Secondary School. Mwanafunzi atafaulu kweli? Mwanafunzi anaulizwa na mwalimu hesabu. Ehe. Kama nikiwa na ng'ombe 30 wako huku, wakivuka wawili pale na wawili wakienda pale wanabaki wangapi? Sikiliza sasa. Kalabe. Kalabe he? Ah, wanabaki zero. Ah, hujanielewa. Nasema kama nikiwa na ng'ombe 30, nikivusha wawili pale, nikipeleka tena wawili pale wanabaki wangapi? Ah, zero. Mwalimu pa, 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 pa. Ah, mwalimu mbona unanipiga? Mimi nakuuliza umeshindwa kuelewa? Kama nikiwa na ng'ombe 30, nikiweka wawili pale na wawili pale. Akasema ah, zero. Ah, kwa nini? Ng'ombe wetu sisi wakiwa 30, ukipeleka mmoja pale wengine lazima wafuate. Eh? Mwalimu akabaki anashangaa. Jamani, jina langu MC Governor, the comedian, stand up comedian. Thank you. Asanteni sana Barmeda. Thank you, thank you, thank you.
Yeah, nimesema huu ni wakati sasa wa wewe kuweza kupiga simu alafu kuniambia nani mkali leo hii, na pia unatakiwa kutuma SMS uweze kuniambia nani mkali leo hii. Hapo moja kwa moja napenda kusoma message. Nasoma message hii ya kwanza inasema, naitwa Yahaya, nipo Mahina, kula kwa Rekadia. Huyu mwingine anasema naitwa Mamedi, kula kwa Mohamed. Mohamed imeandikwa Mohamed, sio Mohamed, lakini ni Mohamed, kula kwa Rekadia. Naomba upige simu hivi sasa kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika skrini. Mimi moja kwa moja nipokee simu yako na niweze kumtangaza nani mshindi leo hii ambaye amekuwa comedian mzuri ambaye amekupa bonge la ucheshi na wewe kuweza kucheka moja kwa moja. Kwa hiyo nipokee simu sasa. Halo?
Halo.
Habari? Halo?
Naitwa Ashura. Naitwa Ashura.
Unatokea wapi?
Naitwa Ashura.
Sawa, Shula, Shula, karibu sana. Unapiga simu kutokea wapi?
Natokea Kirumba. Kutoka Kirumba.
Kula yako unampa nani?
Kwangu nampa Rekabia.
Haya, asante, lakini kumbuka kupunguza sauti ya TV yako.
Nampa Rekabia.
Asante, kumbuka kupunguza sauti ya TV yako wakati unapiga simu kwa sababu tunakuwa hatuelewani vizuri, napata echo sound. Sasa tupunguze mwango kidogo, kwa hiyo wakati unapiga simu punguza sauti kidogo tupate kuwasiliana vizuri, kwa sababu inahitaji kusikia kwa uzuri, nawe pia unahitaji kunielewa kwa ufasaha zaidi. Piga simu hivi sasa uniambie nani mkali. Napokea simu ya pili sasa. Halo?
Habari.
Nzuri nzuri, habari ya kwako ndugu?
Safi tu Malale, inakuwaje?
Eh bana, poa poa, mimi vizuri, umenifahamu. Wewe nani mwenzangu?
Unaongea na shemeji yako kutoka pande za Kirumba hapa.
Oh, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Umeshanipata?
Nimekupata, nimekupata sana. Kula yako kwa nani leo?
Naitwa Kasanga bwana, niko pande za Kirumba hapa, mume wa Reka.
Oh, kwa kumbe unampigia mama.
Kula nampigia mama.
Mama ndani ya nyumba. Ah, bwana, yani sitaki kujua baridi lake jinsi usiku ulivyolikosa leo, na maana furu kiyoyozi, furu joto sio? Asante sana kwa kushiriki pamoja nasi.
Haina noma boss.
Haya, asante sana ndugu. Yes! Bwana. Sasa Mayala nao ulisema unaye wa kwako. Mbona kwako apigi simu? Au wa kudownload? Nipokee simu nyingine. Halo?
Halo.
Habari?
Nzuri za kazi.
Nzuri dada, habari ya kwako?
Halo.
Nakupata, habari ya kwako?
Mimi na niko hapa Ilemela, kula yangu nampa Lekadia.
Asante sana kwa kushiriki pamoja nasi mpendwa.
Haya wewe.
Haya, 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 haya. Wow. Yes, nazidi kupokea SMS hapa, ngoja nianze kuzisoma. Anasema Rekadia anatisha sana, anaitwa Grace. Thank you very much for giving us this. Oh, hey. Hello. Hello.
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba, mambo? Hello. Unajua burudani ziko namna nyingi sana. Of course tuna kila aina ya burudani ambayo tunazipata hapa. Piga simu hivi sasa, alafu niambie nani mkali miongoni mwa hawa ambao wapo. Nimesema mwanzo nimesema tutawataja. Yupo Kiumbe Hai, yupo Headmaster, yupo Njenje, yupo Rekadia, yupo Mayala, yupo na Governor. Niambie nani mkali miongoni mwao? Napokea simu nyingine hapa. Halo?
Halo.
Habari?
Safi za kazi.
Nzuri, habari ya kwako?
Nzuri.
Niambie kula yako unampa nani?
Kula yangu kwa Lekadia.
Haya, asante sana, ubarikiwe kwa kuangalia BTV.
Haya, kazi njema.
Asante sana na wewe pia, kazi njema huko uliko, na uendelee kuangalia BTV upate bonge la burudani. Yeah, tunaendelea, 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 tunaendelea. Na ngoja nimlete sasa hivi hapa kwanza. Kwanza nimlete Mayala. Mayala aje kidogo alafu tupige story moja mbili tatu wakati tunasubiri simu. Namleta Mayala pia kwa style ile ile ya sauti. Kwanza napokea simu alafu namleta Mayala. Hello? Wow, come on. Namleta Mayala kwa style ile ile ya sauti.
Hello.
Ah, hello. My God, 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 my God.
Anabipo.
Thanks God for this Saturday, because that's a Young Africans. We won this match today. I thanks all the prayers of Young Africans because I'm the fans of Young, I'm the Young African fans. You know, how about you?
Kike?
How about you?
Atumanaga.
You know, I'm a Young African fans. How about you?
Isimu na hivyo.
Hello?
Shikamoo.
Maraba, mzima?
Shikamoo.
Maraba, mambo? Unaitwa nani? Napenda Simu za watoto.
Joto.
Unajua watoto mimi binafsi nawapenda kwa sababu wananifurahisha. Kama kuna yule mmoja sitomsahau, alipiga simu akasema kula yako nampa nani? Magufuli. Yaani mpaka leo simsahau kabisa yani.
Ila mahali kuna joto.
Nini?
Kuna joto sana.
Wapi? Ah, kwani unatoa we? Nimesikia unatoa. Nipokee simu nyingine. Mahela anatoa hapa. Halo?
Halo.
Habari?
Hamna. Halo.
Habari, habari.
Eh.
Mzima wewe?
Nzuri.
Niambie unapiga simu kutoka wapi?
Na kwa jina naitwa Joyce, natokea Kimewa. Kura yangu Kadia.
Kura yako kwa Rekadia. Asante sana.
Umepiga hatua.
Ubarikiwe sana. Mahela. Hivi wewe mimi nasikia kwanza kule Zanzibar. Kule kutoka kule kwa zamani kule kwa pale Mwembe Tayari.
Nilikuwa nakaa Kunduchi.
Kunduchi. Zanzibar pia kuna Kunduchi? Au Chamba wima?
Kuna ule mtaa Kunduchi, sikiliza simu hata.
Hello?
Halo.
Habari?
Salamu.
Mzima wewe?
Naongea na Joyce.
Ndio, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Bugalika.
Kura yako inakwenda kwa nani leo mpendwa?
Kura yangu mimi sema sijamfahamu jina vizuri, lakini huyo wa mwisho, huyo aliyekuwa wa mwisho.
Gavana, makofi kwa gavana.
Gavana. Oh, kura yako umempa gavana. Asante kwa kupiga simu na kushiriki kutazama kipindi hiki.
Aya.
Hayo, ubarikiwe sana, nakupenda sana. Ingawa sikuoni, sikufahamu.
Waambie umeolewa. Akaolewa shehe yule ati.
Kama kaolewa vizuri.
Angalia sije kapondiwa dagaa wewe.
Kama kaolewa mimi sina shida na wake za watu.
Ila angalia tu.
Mke wa mtu sumu bwana, afu geto mimi maziwa sina.
Sije
Nipokee simu nyingine. Hello? Hello? My God. Yes. Pale we nkunduchi wakankunduchia mbele nkunduchia nyuma.
alafu kule Zanzibar ukiongea kwa kazi ya namna hiyo wallahi utakuja ufungue kiwanda. Ongea ile hilo jina latajwa kwa mbwembwe.
Yani mimi ndiye nitaje ye Kunduchi iki Kiingereza ati mimi Zanzibari bwana, wapi na wapi?
Taja Kiingereza. Kunduchi.
Ngoja kampokee simu.
Pokea simu.
Halo.
Halo.
Habari yako hivyo?
Halo.
Halo, mimi nikusikia bwana, habari ya leo?
Nzuri za huko.
Nzuri bwana, wapiga simu tokea wapi afu waitwa nani?
Kutokea Mwanza.
Jina lako nani afu?
Ndio.
Nipe jina lako alafu nitajie nshindi nani?
Arnold Jafet, nampa ushindi huyo wa mwisho.
Yule wa mwisho.
Gavana.
Kwa wampa simu, wampa nshindi huyu gavanali.
Ndio.
Haya bwana, basi ubarikiwe sana kwa kuangalia BTV.
Naitwa Arnold Jafet.
Mimi nikupenda hivyo kuangalia kipindi.
Kuna neno kataja hapo hujalisikia wewe.
Anji fancy forever. Eva njicho mtoto, Eva mtoto anjicho, mtoto antazama huyo, mtoto antazama kama akuita uje.
Ye. Mimi nimemsikia anasema kwamba ewe malale, muda mrefu sijakutia machoni.
Hivi ni kweli jantia machoni mie.
Uje.
Alafu mie napenda watazamaji wa BTV. Kwanza kwa sababu wao waelewa, waangalia nini? Waangalia kipindi kilicho bora na wenye pia mbola.
Yaani bora kweli. Kuzingatia toto Eva. Wallahi.
Hello?
Halo.
Ate babangu, habari ya kwako ati?
Ndio.
Unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutoka Chumba.
Kutokea Butimba. Niambie unaitwa nani alafu niambie kura yako inakwenda kwa mtu gani hapa?
Na mkoa Kadia.
Unamkubali Leka?
Rekadia.
Kadia.
Unamkubali Leka dia? Asante sana kwa kupiga simu.
Yesu na Maria.
Asante sana kwa kushiriki kwenye show. Ase babangu.
Ndio bwana.
Hivi unajua wewe katika vitu ulivyofanya jana kiukweli mimi umenifurahi?
Nimekufurahisha kweli.
Kwa sababu ulikuja ukanipa mimi mkuu Yaani nikaenda nikaula vizuri kweli kweli, alafu ule mkungu wenyewe sasa ulikuwa una ndizi zilizokuwa kubwa kubwa, basi nikala
Mkungu wa ndizi. Zote tafasi si unajua zile ndizi kisukari zile.
Ni kweli. Ngoja kwanza nipokee simu nyingine hapa. Halo? Halo?
Halo.
Marahaba, mambo?
Halo.
Oh, Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani? Marahaba, marahaba, marahaba.
Marhaba marhaba marhaba.
Unaitwa nani?
Sema marhaba.
Asante. Unapiga simu kutokea wapi? Unampa kura yako nani? Nani unampa kura?
Natoka Kiremba na nini Kiremba.
Kura yako unampa nani?
Nampa mama.
Mama. Mama.
Malale nakupa wewe. Ah, kumbe mama.
Kuna Rekadia, nilitaka kujiuliza maana mama huyu ni Njenje au ni Rekadia eh?
Lekadia. Lekadia.
Okay, nilifikiri mama anaitwa Njenje. Asante sana kwa kupiga simu kwa sababu kama unamuona mama yako alafu unaweza kumpa shavu, sio?
Ai, mtoto kanifurahisha.
Unajua inapendeza, sio eh? Hivyo sitazama hivyo basi. Unajua lakini na mimi mwanaume bwana. Ashindane naye pia mume. Kweli mahali yangu kwa nimekataliwa.
Washe.
Lakini ashindane naye mume, usiniangalie namna hiyo bwana, sio vizuri. Hello? Hello?
Sasa nataka kuja kura bibi.
Marhaba.
Nampa kura bibi.
Alafu
Alafu ngoja mtoto ananikumbusha mbali. Watoto wakichaga sio kusia shikamo, lazima sio naomba hela. Bibi hapa anataka kuomba hela tena huko.
nataka kuomba hela. Yaani shikamoo mzee. Alafu mzee naomba hela. Ngoja nipokee kwanza simu nyingine hapa. Hello?
Anaona tatizo.
Oh.
Anaweka sauti ya juu sana.
Punguza sauti ya TV yako mpendwa mtazamaji wa BTV ili tupate kuwasiliana vizuri. Mimi napenda yani wewe enjoy, alafu nami napenda nikusikie kwa ubora kabisa na wewe upate ubora kama jinsi ilivyo HD kwenye.
Anataka kujisikia yule.
Umeona? Hey, hello? Hello?
Sasa utaitoa mtoto mchanga huyo.
Habari?
Taja.
Nzuri zako.
Ah.
Nzuri, mambo vipi?
Shwari.
Kula yako unampa nani?
Mimi natokea Mkuyuni, Kurongo na Mpalekadia.
Asante sana, ubarikiwe.
Unatisha sana.
Asante sana, ubarikiwe.
Ametoka Mkuyuni huyo.
Hivi unajua kule kwetu sisi tukifika hapa kuna mimi napenda vituo vya kuanzia mjini kwenda mpaka Nyegezi. Kwa sababu pale Nyegezi kuna vituo vizuri.
Kure. Nyegezi.
Unavuka kituo kinaitwa Soda, unavuka kituo kinaitwa Kanisani, lakini kuna vituo vingine vikifishi mambo ya kula kula.
Vikifishi, yani mambo ya kula kula tu na kunywaji.
Kuna vituo vingine vibaya. Ngoja nipokee simu.
Pokea simu wewe.
Halo? Halo?
Halo.
Mambo?
China huyo.
Habari ya saizi?
Ah.
Nzuri, habari ya kwako?
Poa, habari za kutwa.
Eh bwana, mimi niko fresh kabisa. Unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Monica Edward Msukuma,
Nani? Hebu rudia tena.
Msukuma, niambie.
Ah, kumbe Msukuma.
Kigoto Mwanza.
Kutoka Mwanza, Edward Msukuma. Okay, kura yako unampa nani?
Kigoto Mwanza.
Kigoto Mwanza. Kura yako unaipeleka kwa nani mpendwa?
Nampa huyo mwanadada.
Mwanadada. Asante sana, ubarikiwe.
Mwanadada nani sasa?
Nampa huyo mwanadada.
Ah, Headmaster.
Asante, asante, ubarikiwe. Mwanadada Edmaster.
Headmaster nani tena?
Ah, mwanadada.
Mwanadada, mwanadada.
Au ni wewe?
Ah, amesema mwanadada. Kwa headmaster sio.
Okay. Ngoja ni hesabu kwanza. Unajua ila vituo vya kwanza, vituo vya kutoka hapa kwenda kule, unasikia kuna Nyamanoro, kuna pasiasi, ano toana tu pasi, hakuna kura kura.
Hiyo ndo tatizo hilo.
Eh bwana, nahesabu kura moja kwa moja alafu nakuja kuaga, unajua eh?
Yeah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kula 9 kwa Kula 9 zimekwenda kwa Brigadier, kula 2 zimekwenda kwa Governor.
One Turaga Filipo. Gavana.
Alafu anasema naitwa Joseph Julian, kura yangu mimi ni kwa Godraki.
Fumba mdomo inakuja kidogo perfume ya jalalani.
Okay. Nimesikia. Asante sana kwa kushiriki pamoja nami katika bonge la hiki kipindi. Mimi nasema endelea kuangalia BTV, usikose kipindi hiki hapo kesho muda kama wa leo saa 12 mpaka saa 1:30. Asante sana wewe ambaye ulikuja kuwasha TV yako tu mwishoni mwishoni. Asante sana nyote ambao mlihamisha vituo vingine na kuweka kituo hiki hiki. Nawapenda sana, nawaambia tukutane tena hapo kesho. Mlikuwa nami Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi. Nasema bye.
Ila kesho utafanyia surprise, tunaletea dada mrembo wa Barmedas baadaye